Ambacho kimetokea kiukweli,
Kimetokea kitu gani?
historia ya Yanga na harakati za uhuru inatajwa
Na wewe unakuja na hiyo hiyo. Sisi tumeshamaliza ya mambo bado mpaka leo bado yapo.
sasa yameibuka mengine. Unajua mambo yanavyozidi kuibuka lazima.
Kwanza niambie Victor, wewe nani kanda mbili au Simba Sports Club? Kanda mbili na watania tu ile jina likitumika zamani. Yanga walikuwa inaitwa Kuala Lumpur.
Eh. Kuala Lumpur Malaysia.
Alafu kuja mgogoro ule.
Eh, eh,
Sasa Simba tafuta jambo pake lazima tu watumize watani wa jadi.
eh. Mhm.
Au kanda mbili bwana, unajua nini hapa?
Ile Kuala Lumpur ilikuwa maana gani ile?
Eh?
Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur kulikuwa na vurugu fulani hivi kule katika miaka ya 60.
Ah. Eh.
Wasema Kuala bwana, ukisikia Kuala unajua Yanga Africans.
Wow. Eh. Ah.
Huu utani umetoka mbali.
Eh, kweli sasa katika harakati za uhuru inaonekana Yanga kwa maneno yanayozungumza sasa baada ya jana.
Ulete leta habari. Eh. Ndio nikakuuliza wewe Yanga ama Simba, uniambie kwanza.
Mimi ni shabiki wa Tabora United.
Anakwepa.
Tabora United timu ya nyumbani kabisa, na ndio timu ambayo na hisa eh, na shabiki mpaka jezi ninayo.
Anakwepa. Kwa Tabora United umekuja juzi au kabla hiyo Tabora United?
Uweze kabla
Kabla hujakuja. Tena na picha mimi nilikuwa nakaa pale Tabora Hotel.
eh
Timu ya Tabora ilikuwa inakaa pale. Kuna picha nipiga nao wale wachezaji na basi lao.
yeah. Eh
Tena kuna ndugu yangu, kuna Mkongo anacheza kwenye timu ile.
eh
Mimi na mwenzangu anaitwa Salum Kango, tukazungumza naye.
ah Mirambo kipindi hicho.
Ah, jui mwaka huu.
Hii Tabora sasa hivi sawa kabisa eh
Hii juzi. Kwa bwana wewe ndugu yetu bwana hapa kwa Manyema tumejaa kibao wewe hapa.
eh eh eh
Tena tukaambia bwana sikiliza. Tunataka tukupe mke bwana hapo Kimanyema uendelee nyumbani. Ah, mzee mimi ukwisha hao kama na huyu wa pili kwa nini kuna mke mmoja tu bwana.
eh
Wewe Manyema gani wa mke mmoja?
kaongeze eh
Tutakupa sisi hapa dada yetu uende naye nyumbani huko.
eh.
Ehe.
Kwa hiyo sasa katika hilo nataka tufahamu sasa ukweli ni upi katika hilo, maana wanasema ni mengi sasa
Wa Yanga walishiriki kwenye kupigania uhuru.
eh, baada ya harakati za kuwa ngumu sasa ikabidi wapenyeze katika mambo ya soka huku na Yanga ikawa
Siku moja nimelijibu ile swali.
ehe
Imekwenda video imekwenda hewani.
ehe
Basi jamaa anajibu. Wewe unakuja kuuliza yule mzee Montesero, kuna kuuliza habari zako. Hiyo mjui kama utopolo yule. Yeye anaweza kutusifia sisi yule bwana.
eh
Unakwenda kumuuliza mtu yule bwana.
eh
Upo kwenye kambi ya adui bwana, muulize mtu mwingine sio huyo bwana. Huyo hawezi kutusifia sisi bwana huyo.
eh
Huyo Simba huyo bwana. Huyo Simba tusifie sisi. Unamwona huyo Abu, huyo Abu huyo.
eh eh huyo Abu huyo.
Huyu babake Munyamiri, Munyamiri Mwenyemadi alikuwa right wing mkali wa Young Africans.
Mhm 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 sawa kabisa.
Mimi namjua babake marehemu, siku Mungu amrehemu, mfanya kazi zote bandarini.
Mhm mhm
Alikuwa right wing mkali sana.
sure.
Mimi nimecheza naye, sasa yeye retired. Na mimi ndo kijana na kuja juu, lakini sijafikia kipaji yeye.
Eh mhm
Hata kama utaka watu nje, wacha utazama yule mtoto yule Mohamed yule na Munyamiri atamchukua Munyamiri.
mhm
Alikuwa na mpira mzuri. Akika mpira mguuni huwezi kuchukua.
eh eh yuko vizuri eh
Ya Yanga. Kwa hiyo hapa Yanga mkuu wawili, huyu huyu maana kunaambia kuwa haitaki timu ya baba yake.
mm mhm eh, lazima atakuwa Yanga eh
Sio umesikia Mwenyemadi? Atakuwa Yanga.
atakuwa Yanga.
Bwana, tutakuja kuzungumza.
Eh, tutakuja tuzungumze kwa upana eh eh
Lakini kwa kweli ni kuwa hili jambo wala si la watu kuhangaika. Ni jambo liko wazi na ni jambo muhimu katika historia ya Lakini sasa kwa sababu ya unazi hatuwezi kuacha hivi, kwa sababu tukasema mpira wenyewe utakufa.
eh kwa lazima watu walifahamu eh
Kwa sababu lazima tupashane moto sisi.
eh kweli eh kweli
Lazima tupashane. Ndio maana akasema sisi hawa watani wetu wa jadi hawa.
watani na penyewe kama haya
Wa jadi. Nakuta mke Yanga, mume Simba.
eh
Lakini ndio inakuta kama kawaida.
watu wanaendelea na maisha
Wala siku kifungwa mke agome kupika, tapika kama kawaida.
tapi kama kawaida
Lakini atakuwa hana raha tu. Alafu yule mmoja mke wangu, mume wangu, mke wangu kweli leo nimefungwa.
eh eh
Lakini wallahi mimi vinavyononeka mimi niko pamoja na wewe, wewe usiwaambie Simba kuwa mimi nikiwa ndani nabadilisha jezi.
wenzangu eh eh
Asante bwana, asante.
Aya, sasa.